Akiwa kijana wa miaka 32 tayari amehitimu astashahada yake katika masomo ya kompyuta jijini Dar es Salaam na kuajiriwa na Wizara ya Viwanda na Biashara kipindi hicho. Bwana Nelson Lwiza, mtoto wa kwanza katika familia yake, alijikuta akidumbukia kwenye lindi la vijana wanaotumia dawa za kulevya mwaka 2004. Na hapo ukawa mwanzo wa ndoto zake kuharibika, kwani licha ya kupewa maonyo ya mara kwa mara kazini kutokana na utovu wa nidhamu uliochochewa na matumizi ya dawa za kulevya, hakubadilika hadi kufukuzwa kazi. Kawaida watu huumia kupoteza kazi hasa ya serikali, lakini kwake hakuona kama amepoteza, bali ni kama amepata muda wa kutosha kutumia dawa hizo. Kwa miaka 10 ameteseka na dawa hizo, lakini huwezi amini, kijana huyo aliyejikatia tamaa, kutengwa na jamii pamoja na kutokujithamini, sasa anasimamia taasisi ya kuwatibu watumiaji wa dawa za kulevya. Je, unatamani kufahamu safari ya maisha yake iliyojaa magumu, visa na mikasa kwa miaka 9? Je, unatamani kujua alipotezaje ajira serikalini? Au unatamani kujua aliachaje dawa za kulevya? Ongozana nami katika mazungumzo yangu na Bwana Nelson. Jina langu ni Arnold Kailembo. Karibu.
Mimi swala la matumizi ya dawa za kulevya nilianza mwaka 2004, na kipindi hicho nilikuwa kazini. Kama kawaida, tukitoka kazini tunakwenda maeneo fulani jioni jioni ile kurefresh kidogo, na katika nilianza natumia pombe, na katika kukutana na wenzangu katika matumizi ya pombe hayo, tukajikuta wakati mwingine mara zinaletwa sigara, kumbe kwenye hizo sigara kuna michanganyiko mingine, bangi humo humo, kuna kitu inaitwa cocktail ambako wanachukua bangi, tumbako ambayo ni sigara yenyewe, wanaweka na heroin. Kwa hiyo mnakuwa mnavuta kama cigarette, lakini wakati huo huo humo humo ndio imeshawekwa dawa ya kulevya. Kwa hiyo unajikuta na bangi wakati mwingine mchanganyiko, tumbaku ambayo ndio sigara sasa, heroin, na mkitoka hapo mnaenda baa mnachanganya na pombe, basi nikajikuta imekuwa katika hali kama hiyo.
Pengine wakati ukianza kuvuta hizo sigara au pombe ambazo zimechanganywa na aina nyingine za vilevi, hazikukushtua kwamba kuna kitu fulani kina kama ziada ya kitu fulani?
Mwanzoni nilianza na mudu, na labda nirudi nyuma kidogo. Unapozungumzia uraibu, mraibu yote unayemwona leo hii yuko katika athari, ana vipindi vya kumudu, kuna vipindi alikuwa na mudu. Kwa hiyo mwanzoni nilianza na mudu, lakini kadri ninavyoendelea kutumia ilifika hatua ambako siwezi tena, na hapo sasa ndio zile athari zilianza kujitokeza kwamba huyu mtu kuna vitu anatumia na kwa hali hii anahitaji usaidizi. Yeah.
Wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Na miaka kama 32. Yeah, 32.
Mtu mzima tayari.
Yeah.
Ulikuwa na familia?
Familia ilikuwa bado, ni bachelor tu. Naishi mwenyewe, natoka kwangu naenda kazini, kazini kwenye mambo yetu, asubuhi tena kwangu hivyo. Nilikuwa sio na familia kipindi hicho.
Jamii iliyokuwepo na wewe karibu, kwa maana ya kwamba marafiki, kama walikuwepo pia hawakushtukia hili na kukunasua mapema?
Katika tunapozungumzia matumizi ya dawa za kulevya, kuna kitu kinaitwa peer pressure. Peer pressure ni msukumolika. Yaani unajua hata maisha ya kawaida, kwa mfano nitakupa mfano mdogo tu. Nadhani wengi tunafahamu njiwa. Njiwa wanapotembea wale wanavopaa wanapaa kundi moja. Huwezi kukuta njiwa amechanganyikana na kunguru. Yaani kama kuna siku utaona kwenye kundi la njiwa kuna kunguru, ujua mpango unaopangwa hapo ni hatari sana, kwa sababu hawana mahusiano yoyote. Kwa hiyo mimi kundi langu niliokuwa natembea nao na kuwepo nao ni wale ambao tunatumia wote. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa na mshangao mwingine. Sema katika matumizi yale kuna vipindi ambavyo sasa tulikuwa huwa tunaita kuzimika. Kuna vipindi ambavyo mtu unatumia au una overdose ambako wenzako wanaweza kuambia bwana wewe bwana jana imekuwaje bwana? Ume baada ya kambi tu zile uko umeshalala kabisa. Sasa wanaanza na wenyewe kama wote tunatumia, lakini kama sasa wewe dozi zako zimekuwa wanaita dozi nene. Umeanza kwenda katika kiwango ambacho sasa kidogo kama unakwenda alafu mambo yanaanza kuharibika. Kwa hiyo unaweza wakakushtua wao wenyewe. Kwa hiyo lakini mara nyingi mimi niliharibikiwa kwenye makundi. Wale watu ambao natembea nao ni watu ambao tunatumia lugha moja na matendo ya aina moja.
Watu wako wa karibu ya. Kipindi hicho ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa jijini Dar es Salaam na nilikuwa nafanya kazi Wizara ya Viwanda na Biashara, na kipindi hicho nilikuwa nimepangwa tulikuwa Sabasaba ambayo ilikuwa inaitwa kipindi kile ilikuwa inaitwa Board of External Trade BETI, ambako nilikuwa kule nikiwa upande wa kitengo cha kompyuta, na kule ndiko mambo yanaanza kuharibikia.
Ndio. Ilikuwa vipi hapo?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba Mimi nilikuwa naweza kutumia vitu vyangu na nafanya kazi. Lakini ilifikia hatua ambako sasa uvutaji wa dawa za kulevya, pombe inachukua nafasi kubwa kuliko kazi. Na kama unavyofahamu, kazini walianza kugundua kwamba huyu anaweza kufanya kazi lakini ufanisi umepungua. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kwamba ilibidi sasa nianze kupata maonyo kwa wanaopewa wafanyakazi kwa maeneo ya kazi. Na nakumbuka kuna kipindi nilisimamishwa kazi kwa wakitegemea kwamba kutakuwa na mabadiliko, lakini baada ya kumaliza kile kipindi cha kusimamishwa kurudi ofisini, nilikaa kama nadhani siku 3 tu. Nikarudia mambo yangu yale yale. Kwa hiyo ilienda ilienda ilifika hatua ambako sasa sikuweza hata kuweza kumudu kazi, kwa maana kwamba mshahara ukitoka labda tumepokea mshahara tarehe 27 au 28, mimi kuniona ofisini labda tarehe 3. Na ukiniona hapo ni kwamba kila mambo yote yashaharibika yani. Umeona, sasa ilifikia hatua ambako nilipoteza kazi ya serikali, kwa sababu hapo nilipo ni kwa mwajiri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama staff, lakini nilipoteza kazi na baada ya pale niliingia zangu mtaani na kuanza maisha ya mtaani.
Wazazi walikuwa karibu na wewe na walikuwa wanajua hiki kinachoendelea?
Ya, kwa alikuwa anapewa taarifa. Nilikuwa mimi wakati niko kule, wakati ndo naanza kazi, mimi nilianza kazi naishi na mjomba wangu. Lakini sasa ilifika hatua nikamwambia mjomba, mimi nadhani sasa hivi nishaweza kujitegemea bwana. Lakini ilikuwa sijaweza kujitegemea kivile, lakini niona mambo yangu yanavyokwenda ninavyoishi naye kama ananibana vile. Kwa hiyo na akaniruhusu kama unaweza ukajitegemea. Kwa hiyo mimi nikaenda nikatafuta sehemu nikawa naishi mwenyewe. Kwa hiyo walikuwa wanapata kama taarifa tu, bwana huyu jamaa bwana, huyu jamaa, huyu jamaa hivyo. Na mimi wakinipigia simu, bwana vipi? Naambia wanawadanganya bwana. Wanawadanganya bwana. Kwa hiyo najaribu kufunika hali yangu kuonyesha kwamba si haiko hivyo kama mnavyoisikia. Kumbe mambo yalikuwa yalishaanza kuharibika. Kwa hiyo ilifikia hatua sasa ambako yule mjomba wangu nilikuwa naishi naye, na kwa bahati mbaya sana ameaga dunia sasa hivi ana miaka kama miwili. Zidi kumwombea apumzike mahali pema. Aliwasiliana na mama yangu mzazi ambaye alikuwepo huku kwamba huyu bwana anavyomuona inabidi tumrudishe Bukoba. Na kipindi hicho mimi nilikuwa kazini pia. Nilikuwa nafanya kazi katika private sector. Kuna kampuni nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo alifika pale ofisini akamwambia bwana huyu jamaa mama yake anaumwa. Kwa hiyo anatakiwa aende kwanza akamwone mama yake afu atarudi. Kwa hiyo akaniombea kama wiki 2 pale. Kumbe ndio nilikuwa naondoka mazima. Mimi nimeondoka pale na sikufuatilia kama mama anaumwa kweli au vipi. Mimi nafika hapa Bukoba nakuta mama mzima. Sasa akaniambia bwana, unajua mpo wangu mimi nimekuleta hapa, naona maisha ya Dar yamekushinda bwana. Wewe pumzika hapo, ukiwa vizuri utarudi Dar.
Lakini inaonekana ulikuwa vizuri kitaaluma, lakini pia ujuzi inaonekana ulikuwa mzuri. Kama uliweza kutoka huko kwa kufukuzwa kwa mwenendo mbovu wa nidhamu, lakini bado huko mtaani natumia dawa za kulevya, taasisi nyingine za binafsi zikakuamini. Inaonekana ulikuwa vizuri.
Yeah, mi by professional ni graphic designer. Nimefanya kazi serikalini na hapo nilivyoingia mtaani, kwa sababu wakati nikiwa serikalini kuna kama nilivyosema awali, kwa mimi nimefanya kazi BET, Board of External Trade, ambayo ni Sabasaba. Wakati wa maonyesho ya Sabasaba kuna makampuni mengi yanafika pale. Kuna watu ambao kwa tunafanya nao kazi pia. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wananifahamu. Kwa hata nilivyoondoka mimi serikalini, mimi kwenye private sector kwa kuna watu walikuwa wananifahamu, ndio maana ilikuwa ni rahisi mimi kupata kazi. Umeona? Alafu kuna kazi ambazo tunafanya kama wabunifu ambazo kazi zinajitangaza zenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa na profile yangu, hata napokuja kwenye ofisi yako mimi siongei sana kuonyesha kazi ambazo nishafanya hapa Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia ni rahisi kunipa kazi. Kwa hiyo mimi ndio ilikuwa inanirahisishia hivyo. Umeona?
Unataka kuniambia kwamba maisha ya kutetereka baada ya kufukuzwa serikalini kwa sababu pia ulipata kazi nyingine mtaani. Kwa hiyo maisha yale bado ya kuwa na hela hela ya kuweza kuendelea kutumia nyumbani na kujimudu yalikuwa bado yapo.
Yalikuwa bado hapa, afu kumbuka mimi kama nilivyokuambia, mimi tulikuwa tunakaa na mob, yani tunakaa na makundi. Kwa hiyo kwa timu nyingine hata kama sina kitu, washikaji wananitoa, si mtu wao. Kwa hiyo wakati mwingine si mtu yani, bwana vipi leo tunabembea wapi? Sehemu fulani. Mtu anaweza akamwambia bwana chukua boda boda. Nikifika pale analipia kila kitu. Au chukua taxi, nikifika pale analipia kila kitu. Umeona? Kwa hiyo bado huo mfumo ulikuwa bado unaendelea, japo siko hata kazini. Umeona?
Ulihisi kupoteza kazi? Yaani kuna kitu ulikihisi baada ya kuondoka kazini? Yaani ile feeling ya kwamba
Ndugu mtangazaji, kutokana na uraibu mimi siona kama nimepoteza kitu chochote.
ulihisi kama wamekupunguzia mzigo.
Yaani mimi naona sawa, naona poa. Kwanza nishukuru Mungu kwa sababu mimi niona kwamba kwanza kazini kwa inanibana, sipati muda wa kubembea kufanya mambo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoondoka kazini niliona hapa ndio swadakta. Kwamba sasa hivi nitakuwa na muda mwingi, sina sehemu ya kuripoti, sijui mara sijaonekana ofisini, kuvaa mabeji nini, hiyo imetoka. Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu kutokana na tayari mabomoko yashaanza kutokea katika ubongo, jambo baya linakuwa zuri Na zuri inakuwa baya. Mimi kupoteza kazi sikujali wala sikuona kama ni kitu cha ajabu. Sema kwa watu ambao ndio wanatembea na bahasha za kaki wanatafuta kazi, walishangaa sana kwamba hivi kweli unaweza kuondoka kazini sababu ya pombe, sababu ya hizo dawa za kulevya. Mtu aamini. Na kuna watu wengine walifikiri sio bure huyu jamaa atakuwa amechezewa, kwa sababu katika hali ya kawaida mbona watu wengine wanatumia wanafanya kazi, huyu ameamua ameondoka kazini anaona sawa. Unapozungumzia dawa ya kulevya, dawa ya kulevya inagonga mwanadamu katika mambo sita. Unapotumia dawa za kulevya unaenda kuathirika kiakili, ambayo ni mentally, unaathirika kisaikolojia, unaathirika kimwili, unaathirika kiroho, unaathirika kifedha na mambo mengine, na unaathirika pia katika mambo ya mahusiano. Kwa hiyo japo unaziona athari kwamba kuna wakati mimi nilikuwa nakaa nikijiangalia naona mbona mambo lakini kama hayaendi. Lakini pamoja na kuona kwamba mambo hayaendi kutokana na kuathirika bado niendelea kutumia. Kwa hiyo kuna wakati jambo hata unapoambiwa na watu wa pembeni na wewe mwenyewe unakuwa unaliona, lakini ile hali ya kusema siendi kutumia tena inakuwa hiyo nguvu huna tena.
Ndio.
Ndio maana pamoja na mambo kuharibika mimi naendelea kutumia. Yeah. Sasa hizo ndio athari.
Okay.
Na hizo zinaanzia kwenye central nervous system ambayo ni brain. Yeah. Ndio nimekuambia kuna sentence nimetumia awali kwamba jambo zuri linakuwa baya na baya linakuwa zuri.
Ndio.
Yeah.
Ilikuwa kwaje yani ulipofika nyumbani na ukaambiwa kwamba issue ni kukuepusha na hili na sio ugonjwa kama ulivyofikiria awali?
Nilipofika hapa kweli nilihisi kuchanganyikiwa kwa sababu mimi kwanza maisha ya Bukoba nilikuwa sijazoea, alafu naanza kuona, unajua mimi nilikuwa naangalia watu wa Bukoba kama watu ambao sio wako mashimoni, yani ni nyumbani, lakini nikijaribu kuangalia maisha ya kule na hapa, kama nasema hapa nitaishije kwanza. Sasa nimezoea kupita huku napata hela kidogo, nafanya fanya kazi napata. Sasa Bukoba nakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu Bukoba nimeondoka mdogo. Basi maisha yakawa nikaona hapa maisha yanaanza kuwa magumu. Nilichokifanya mimi nilianza kujichanganya. Nilianza kujichanganya ya humu Bukoba ndo sasa hapo nimetoka kule, kumbuka sina hela au vipi.
Tena.
Kwa hiyo katika kujichanganya nimeanza sasa mapombe ya kienyeji. Umeona? Maminanasi, rubisi, gongo la huku na nini. Kwa hiyo mwendo ulikuwa mdundo, mambo yale yale tu. Mambo yalikuwa yale yale.
Okay. Na kwa hiyo bado ukaendelea na tuseme shida ikaendelea kuwa ile ile.
Kubwa zaidi yani, kubwa zaidi.
Na ndugu wanashuhudia sasa walichokuwa wanaambiwa kwa.
Wanashuhudia waniambie nini sasa? Kwa sababu wewe, yani mimi wewe, yani kwanza wewe ukiniita labda kuniongelesha mambo hayo kwamba inakuwaje. Mimi wakati tunaongea mimi nasikia kiu yani. Yani nakuwa sikuelewi yani. Umeona?
Unasikia kiu.
Nasikia kiu yani.
Yeah.
Yani wewe unaongea si bwana Neli, si imekuwaje imekuwaje, mimi nasikia kiu. Kwa hiyo mimi nakuwa sikuelewi, yani inatokea huko inaingia. Na wakati huo mimi nijenga chuki. Umeona? Yaani mtu yote ambaye ananiambia twende ukapate glass, wewe ndio unakuwa rafiki yangu. Wewe unakwambia bwana Neli inakuwaje bwana? Mimi najenga ukuta dhidi yangu mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa sina muda mimi wa kusikiliza haya mambo ya acha acha.
Na wakati huo ilikuchukua muda gani hapo baada ya kuwa hapo kabla hujafikia kwenye hatua sasa ya kunusurika? Yeah, ilikuchukua muda gani?
Nimekaa almost kama miezi 8 hivi.
Miezi 8.
Miezi 8. Miezi 8, almost miezi 8. Niko mtaani tu.
Familia, kwa maana ulichokuwa unakifanya kwa miezi 8 ni kuithibitishia familia kwamba kweli Dar es Salaam nilikuwa niko kwenye madawa ya kulevya. Ndio tafsiri yake. Ilifanya nini? Kwa sababu pia ni kama ilikuwa inapokea taarifa bila kuona, sasa imekuona physically kwamba huyu mtu kumbe tulichokuwa nakwambia ni sahihi. Nini walikuwa wakifanya wakati huo?
Wakati wa familia inaanza sasa kuhangaika kwamba tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Kwa hiyo walikuwa wanaanza kunihangaikia. Na hiyo miezi 8 zilikuwepo jitihada. Mimi huku kuna watu nimesoma nao, wengine nimekaa nao mtaani.
Yeah.
Nakumbuka kuna kijana mmoja rafiki yangu sana, ni brother mtaani. Alinikuta siku moja kwenye hali moja mbaya, akaniambia sasa hii tunafanyaje? Huyu jamaa alikuwa amesafiri ameenda Tabora. Sasa alipofika anadai stendi ya Tabora alikuta Wamasai wanauza dawa za kuacha pombe na dawa za kulevya na nini. Kwa hiyo akanunua ile dawa, akaja nayo. Siku moja amekuja hapo hapo nyumbani, akaniambia bana Neli, naomba kuongea na wewe. Tukatoka nje, akaniambia bana, sikiliza, nimeleta hii dawa iweze kusaidia. Umeona? Inafanya dozi yake ikoje? Akaniambia si unachanganya, yaani kwa kutwa mara tatu sijui nini. Sasa mimi nikawa naangalia, sasa bado nataka mambo yangu, afu ananiambia vya kutwa mara tatu. Mimi nikamwambia jamaa, wewe iache tu, lakini mimi sikutumia ile dawa. Huyo ni huyo. Lakini bado familia yenyewe ilikuwa inahangaika.
Fight.
Mimi nimepelekwa kwenye maombi.
Nimekanyaga sana kwenye maombi yani. Lakini yani ndio hivyo, mimi ukiniweka kwenye maombi nilikuwa napiga mahesabu. Yani ndani, yani inaisha.
Muda ibada isha saa ngapi?
So ibada tena sio si maombi. Yani saa ngapi mimi niondoke? Wakati huo huo mimi nguo zangu wakati nilikuwa naziangalia naona zimepungua, kumbe zimeenda kuombewa. Umeona?
Oh.
Zimeenda kuombewa. Picha kwenye album wakati mwingine nakuta picha hamna, kumbe zimeenda kuombewa. Lakini hayo yote kusema ule ukweli hakufanya kitu chochote. Mimi ilikuwa mwendo mdundo tu.
Ndio. Jamii ilikuchukuliaje ikiamini kuwa huyu ni, unajua kama tunavyojua ukiwa umetokea mkoani huko watu wanajua uko unafanya kazi wizarani, unafanya kazi sehemu kwenye taasisi fulani, mwajiri wa serikali, kuna namna ambavyo wanakuvalue, wanakuthamini. Hasa wakiona umeacha kazi umerejea nyumbani. Jamii ilikupokeaje hasa ya nyumbani Kagera?
Yani hapo yani si unajua tena maneno ya Nzengwe anasema jamaa alimchezea huyu. Huenda kuna kitu kibaya wafanyia watu wakaamua kumpitishia huko. Kwa hiyo ndio hivyo. Na ukumbuke mraibu yoyote na kwa thamani una. Kwa hiyo ina maana kula hata wale ambao ni stahili yani wanipe shikamoo hamna, wakiniona tu wanakuwa wanacheka cheka na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sina thamani kabisa yani.
Ndio. Ndio.
Totally nilikuwa sina thamani. Na safari ndefu. Mimi kipindi hicho niko hapa, baada ya hapa hizi baa za hapa mjini manispaa, labda kama imejengwa jana. Lakini kipindi changu hakuna baa ambayo sikukanyaga. Au sijui kaunti yake inafananaje. Kuanzia baa za maana mpaka zile mbovu mbovu za Sweken. Umeona? Kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa naishi Miembeni, lakini kwa kuna wakati naenda kulewa mimi Mafumbo, Katoto Lands kule, kama unafahamu vizuri hapa mkoa wa manispaa. Sasa ilifika hatua karibia kila kijio wananifahamu na sina hela. Umeona? Nakumbuka kuna siku nimeenda sehemu, nimeingia mle ndani, mama muuza anasema, yani wewe siku wewe upo upo tu unaruka ruka. Yani wewe hata hela huna. Ile kitu ilinipeni sana. Kaangalia ofisa mzima. Lakini mmoja akaniambia, bwana hebu hama mjini. Nenda kijijini. Huwezi amini.
Kijijini kwa nani?
Kwetu.
Ah, okay.
Kwa hiyo siku mimi nimetoka ndani, nimefika stendi, sina hata nauli yani. Mimi nimesoma IC naelekea kule, mimi nimeingia kwenye IC, nimekaa kwenye engine pale wanapokaga wanafunzi. Pap. Basi mimi nilikuwa nachekesha chekesha tu mle, nachekesha chekesha. IC ndio naondoka hivi. Huwezi amini tumefika mpaka pale kijijini, mimi nimeshuka tu. Jamaa sema nauli vipi? Mimi nimeingia. Yaani nimeingia kwenye shamba. Jamaa akasema achana naye bwana huyo.
Chocho.
Kwa hiyo nika kufika kwangu kijijini. Kufika kijijini, nimefika pale nyumbani, nguo tu nilizovaa tu. Jamaa akasema sasa inakuaje? Wakapiga simu kwa mamangu, bwana huyu jamaa msimtafute yupo huku. Nakumbuka zilichukuliwa nguo, akapewa mtu wa bodaboda zinaniletea kule kule kijijini. Nimefika kijijini mwendo ule ule.
Pombe.
Mimi naingia vilabuni, chekesha kidogo na wengine washikaji, rudi Dar es Salaam nini sijui nini hivyo. Wananipa glasi. Basi nikawa mwanakijiji. Nikawa mwanakijiji, lakini pamoja na kuwa mwanakijiji bado pale kijijini ilifika hatua akachoka na wao. Sababu omba omba.
Windows story.
Na ilifika hatua mimi nikaanza kufanya kazi vilabuni. Unajua tunawaambiaga si unaona udongo unaweza ukadeki. Watu waga waelewi. Mimi kuna vilabu nilikuwa na deki. Unadeki vipi? Unapewa gunia. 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 Ile inawekwa maji afu unapiga chini unavuta. Nafanya usafi. Na kuna kipindi ikafika mabeseni haya wale walevi wanakunywa, sasa zile glasi zimekusanywa usiku. Basi mimi naamka asubuhi sana naenda kule kilabuni naomba kazi ya kuosha. Naosha zile glasi. Sipewi hela, anachukua gongo kidogo, nusu glasi ananipa, basi ndio nakuwa napozea pozea pale nikiwasubiri wale wengine waweze kuja, afu tunaunga tena siku. Lakini bado pale ikawa bado ni ngumu hiyo. Baada ya muda nikaona mimi nihamie wapi? Kwenye mitambo ya kutengeneza gongo. Kwa hiyo nikahamia kule. Nikawa naanza kufanya kazi za kusaidia katika maandalizi ya gongo. Kwa hiyo kusafisha yale mapipa, kuni, kupasua kuni. Kuna watu ambao wanakaa kule muda wote. Sasa leo kuna muda wanakuwa wanahitaji kula kama kwenye saa 7 saa 8. Mimi ndio natumwa unga, natumwa viberiti, natumwa dagaa, wakuja kuwatengenezea pale. Umeona? Kwa hiyo ikawa niko hivyo. Sasa wakati niko kule, yani nilianza sasa, unajua siogi sifanyi, nilianza kushambuliwa na funza. Kutembea ilikuwa ni ngumu. Na kipindi hicho sasa familia imejitahidi na watu wamejitahidi, lakini mimi nasema niache. Kwa sababu ilifika hatua mimi nikasema hapa cha kufanya sasa, mimi nasubiri kufa tu. Na hata nivamia kwenye mitambo kule, nilikuwa natafuta siku moja ni wazubai wale jamaa, kwa sababu kwa siruhusiwi kugusagusa vyombo vyao.
Yaani kwa maana wanapoanza kufanya hizo tafuta super na regular na nini, kuna wataalamu wake kule. Lakini kwa nasema wazubai, siku moja mimi nachukua lisupa na kunywa na overdose yani, afu nafia huku huku. Kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa. Nikiangalia elimu nilionayo, maisha niliyokuwepo nayo, leo hii nasaidia kazi za kupika gongo, bora nifie mbali. Mungu naomba nisamee katika, lakini kwa nishaona kwa bora nife.
Mtazamaji wa TNTV, katika awamu ya kwanza ya mazungumzo yangu na Bwana Nelson Lwiza yanaishia hapa na yataendelea tena katika awamu ya pili kufahamu undani wa namna gani aliweza kupona na hii leo kuwa mmoja wa wasimamizi wa taasisi inayotoa matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya.